Ni kwamba
Hilo hilo twende hapo hapo, kwa sababu mimi kukuajiri naweza nikakuajiri leo hii ukaanza kazi.
ya, asante, asante Mheshimiwa Rais, itakuwa vyema. Asante Mheshimiwa Rais. Ninachomaanisha kwa mfano sasa, baba, nikupe mfano katika hilo. Kwa nini nasema watu watoke humu hata wachache? Mimi nilikuwa mjumbe katika ile kamati uliyoielekeza Kayunda Mheshimiwa Nyongo pale Mwanza. Wakati tuko kwenye ile kamati, nilienda kuuliza watu, mnatoroshaje pale airport? Kwa sababu mimi si mdau, nataka kwenda kuongea kwenye kamati. Wakasema hivi, pale kwenye pale airport pale, zile mashine zilizoko pale airport, tunayasema haya hadharani kwa sababu hata siku ile tuliyasema na mbele yako huko. Zile karatasi tulizoelekezwa sitazitaja, lakini nikaambiwa hivi, pale airport ukienda na karatasi za namna hii ambazo unaweza ukanunua hata shilingi 5,000, ukizifunga kwenye madini, mkafunga madini ndani, ukienda pale unapita hata kwenye begi bila mtu yeyote kujua. Nilichokifanya nikaondoka direct kwenda kwenye ile kamati kutoa hayo mawazo, kwa sababu tulikuwemo na kamati ya ulinzi na usalama, vyombo vyote walikuwa makini sana watu wale, na hii ndio maana tunaipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu, viko vizuri sana. Nilipofikisha taarifa ile chini ya mwenyekiti wetu John Bina, moja kwa moja kamati ikasema twende airport tukaimprove, tukanunua lile karatasi. Mheshimiwa Rais, karatasi ya 3,000 unaweza ukafungia hata dhahabu ya bilioni 20. Tulienda na ile karatasi na madini ya almasi, tukaenda na ile karatasi na madini ya dhahabu pale airport ya Mwanza. Tulipofika ni sehemu moja tu palidetect kwamba kuna madini mle. Sehemu zingine tulipita na ile madini kwa sababu tulikuwa tumetoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama vile tulivyo navyo kwenye kamati, lakini pia kwa wale mamlaka ya airport pale, ndio watu wakagundua, na ndio maana hatua zilichukuliwa aidha kwa haraka sana kutengeneza zile mashine. Hayo tumeyapata sisi wadau kutoka huku chini. Yako mambo mengi ambayo hata kwa sasa tuwezi kuyasema hapa, Mheshimiwa Rais. Hilo ni pendekezo langu la kwanza, kwamba lazima umeajiri hawa kwa sababu ya qualification ya taaluma, pata sasa ya qualification ya field. Watu hawa ambao wako kwenye dhahabu waeleze kwa uchungu hii dhahabu inakoenda. Haiwezekani Tanzania izidiwe dhahabu na nchi zingine, na wakati Tanzania hawa ndio wanaosafirisha sisi kwenda kwenye zile nchi. Kuna vitu vya ajabu Mheshimiwa Rais. Angalia juzi serikali imetoa tamko baba, na hii ndio maana tunasema umefanya vizuri, sisi tuzungumze. Serikali yetu imetoa tamko kwamba hakuna carbon kuchomwa mkoa tofauti na mule zinapotokea. Hasara iliyoingia hapa ni nini? Hasara iliyoingia ni kwamba tulikuwa tunapata dhahabu ya kutoka nje. Wakongo walikuwa wanaleta illusion za hapa, Kenya wanaleta illusion za hapa Tanzania, huku wapi huku na nchi zingine za jirani. Ilipotamkwa ile kwamba hakuna